Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, waheshimiwa mapadre, familia ya mama yetu Magreth, ndugu jamaa na marafiki, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Poleni sana kwa msiba wa mama yetu Magreth. Nipende kutumia nafasi hii kumwalika Baba Askofu Msaidizi ili aweze kutuongoza kwenye misa takatifu ya kuiombea roho ya mama yetu. Mwenyezi Mungu amhurumie, Mwenyezi Mungu ampokee, amweke miongoni mwa watakatifu wake, wakituombea tulio safari na siku moja pia tukimaliza safari yetu hapa duniani, yeye pamoja na watakatifu wa Mungu watukaribishe kwa Mwenyezi Mungu. Baba Askofu, karibu tuongoze misa hii takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tuko mahali hapa kwa nia hii ya kumwombea mama yetu, ndugu yetu Magreth Stephen Njowoka. Mwenyezi Mungu ampokee katika furaha ya milele huko mbinguni. Na walika wote tuwe na moyo wa sala kwa lengo, kwa nia hiyo ya kumwombea huyu mama yetu, huyu ndugu yetu. Hakuna zawadi nyingine yoyote tunayoweza kumpa huyu Mama Magreth itakayozidi zawadi hii ya misa takatifu, sala zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Baba wa huruma na upendo ampokee katika furaha ya milele huko mbinguni. Na tunapomwombea huyu mama yetu, tunajiombea na sisi ambao tuko safarini tuweze kusafiri salama katika safari yetu hapa duniani, na mwisho wa maisha yetu pia atukaribishe katika furaha ya milele huko mbinguni. Nawalika wote kabisa, kila mmoja katika nafsi yake aweke nia hiyo na nia nyingine nyingi tulizo nazo. Tumwombe Mwenyezi Mungu azipokee, na haya tunayoomba atujalie kwa kadiri ya mapenzi yake. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Magreth Stephen Njowoka aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya 13 hadi ya 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristu watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 30. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa wale tuliokuwepo hapa mwaka jana, wanafamilia mtanisamehe kama nitakosea kidogo, na wengine kumbukumbu nilizonazo zinaonyesha kwamba mwaka jana tarehe 8 mwezi wa pili, siku ya Jumanne kama leo, mwaka jana tarehe 8 mwezi wa pili siku ya Jumanne kama leo na muda kama huu, tulikuwa hapa kwa kuadhimisha misa takatifu kwa nia ya kumwombea baba yetu, ndugu yetu, Mzee Stephen Njowoka ambaye alikuwa amefariki tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huo, mwaka jana 2022, siku ya Ijumaa. Alifariki siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa pili, na tukaja kwa misa yako ya mazishi tarehe 8 mwezi wa pili siku ya Jumanne muda kama huu. Leo tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka huu 2023, siku hii ya Jumanne na muda huu tumefika hapa tena kwa nia ya kuadhimisha misa takatifu kumwombea mama yetu mpendwa Magreth Stephen Njowoka ambaye Mwenyezi Mungu alimuita kwake tarehe 15 mwezi huu wa 12 mwaka huu siku ya Ijumaa. Tumefika hapa kwa nia hiyo ya kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampokee mama yetu, ndugu yetu katika furaha ya milele huko mbinguni. Tunaunganika pamoja wanafamilia ya Mungu, Jimbo Kuu Katoliki Arusha, maaskofu wote, Mapadri wote wa jimbo na wa mashirika, watawa wote wa kike na wa kiume, Wakristo walei wote kabisa, tunaunganika kwa pamoja kutoa pole. Pole nyingi sana kwa wanafamilia wote. Wanafamilia wote kabisa, poleni. Tunajumlisha watoto, wajukuu, vitukuu, ndugu, jamaa, marafiki, wanajumuiya wote, majirani na taifa la Mungu wote tuliojumuika hapa na ambao hatukuweza kufika hapa kwa sababu mbalimbali. Tunaendelea kupeana pole kwa msiba huu. Na neno la Mungu ambalo tumelisikia katika masomo yote, somo la kwanza na somo la Injili, yatupe faraja kubwa. Tuendelee kufarijiana. Kwa hiyo neno hilo lake Mwenyezi Mungu ambalo linatupa matumaini kama tulivyosikia katika somo la kwanza kwamba tutakuwa pamoja na Bwana milele mbinguni. Na somo la Injili natuambia, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja nasi katika mahangaiko yetu, katika furaha zetu, katika huzuni zetu, yuko pamoja nasi kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo neno hilo lake Mwenyezi Mungu ndio faraja kwetu sisi sote. Tunapokutana katika matukio kama haya, hatuwezi kuacha kutafakari, tukaanza kutafakari juu ya kifo tu, tukaacha kutafakari juu ya zawadi ya uhai. Uhai tulio nao ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na vyote tulivyo navyo vimetoka kwake Mwenyezi Mungu. Hata hii hewa tunayovuta hapa imetoka kwake Mwenyezi Mungu. Vyote vimetoka kwake Mwenyezi Mungu, na ametuumba binadamu wote, tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Anataka sisi tumjue, tumpende, tumtumikie, na mwisho wa maisha yetu hapa duniani tuweze kufika huko mbinguni. Kwa hiyo tuko safarini, tunasafiri. Tunasafiri kuelekea katika maskani ya milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko safarini. Na katika safari yetu hapa duniani kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za uchungu, kuna nyakati za neema, majonzi, vilio, magonjwa na mengine mengi. Ndivyo safari yetu ilivyo. Leo tuko hapa kwa huzuni na uchungu mkubwa, kwa sababu mama yetu Magreth Stephen Njowoka, wengine watamuita mama, wengine watamuita bibi, wengine watamuita mlezi, wengine watamuita ni mwanajumuiya, wengine watamuita ni mwanashirika mwenzetu, wengine watamuita ni jirani, mwanaparokia na mengine mengi, jinsi tulivyomfahamu na jinsi tulivyoishi naye. Tuyapokee hayo yote. Ni ndugu yetu, ni mama yetu. Alifanya kazi katika jamii na katika kanisa kwa moyo wa upendo na huruma nyingi, na ndio maana tunahuzunika kwamba hatutamuona tena kama tulivyozoea kumuona. Lakini Mungu anatuambia pamoja na huzuni zetu na mahangaiko tulio nayo, yuko pamoja na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika hali hii tulio nayo, tufanye nini? Hali ya uchungu na huzuni, tujinyonge, tukimbie, tukate tamaa? Hapana. Neno la Mungu linatupa faraja kubwa. Kwanza, kama tulivyosikia katika masomo, tunaalikwa kuwa watu wa shukrani. Mama huyu katika uhai wake aliishi vizuri na alipokea sakramenti mbalimbali, kuanzia sakramenti ya ubatizo, kavaa utu wema, kitubio, Ekaristi Takatifu, kipaimara, ndoa Na dakika zake za mwisho pia alipokea mpako mtakatifu, mpako wa mafuta ya wagonjwa. Kwa hiyo alijitahidi kuishi vizuri kulingana na imani yake. Ndio maana hatuna mashaka kabisa kwamba aliishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Alimpenda Mungu, alimtumikia Mwenyezi Mungu na alisimama imara katika imani ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Mama huyu amemaliza safari yake. Tuna huzuni. Katika huzuni zetu tunakumbushwa kwanza tuwe watu wa shukrani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama yetu Magreth. Kwa hiyo wanafamilia wote, pamoja na uchungu na huzuni mlizo nazo, na wote wenye mapenzi mema, wote tuliofika hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya maisha aliyomjalia huyu mama yetu, bibi yetu Magreth. Mtoto anapozaliwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tunajua mtoto anapozaliwa watu wanahuzunika, wanafurahi. Tunafurahi, sio? Mtoto anapozaliwa kila mmoja anafurahi. Wengine wanapiga vigelegele, wanafanya sherehe na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuna imani kabisa kwamba Mama Magreth pia alipozaliwa kwa kuja hapa duniani, waliokuwepo walifurahi na kushangilia na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa leo tuko hapa, tunafurahi au tunahuzunika? Tunafurahi au tunahuzunika? Tunahuzunika. Tunajiuliza kwa nini tunahuzunika? Tutafakari hilo. Alipozaliwa ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akaileta. Na yeye Mama Magreth akaishi vizuri na akaleta familia, watoto na wengine na wajukuu na vitukuu. Ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Tulifurahi na kushangilia kweli kweli. Leo Mwenyezi Mungu ameichukua zawadi yake. Kama binadamu kweli tuna haki ya kuhuzunika, kwa sababu tunajua kwamba hatutamuona tena, taka tena pamoja na sisi. Na haki hiyo kabisa ya kuhuzunika, lakini Mungu yuko pamoja na sisi. Tukipiga mahesabu miaka hii, ameishi miaka mingapi? 39, alizaliwa 39 mpaka leo 23. Miaka 84. Aha. 84. Ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Alimcha Mungu na alihudhuria misa, alishiriki katika vyama vya kitume, na siku ya Ijumaa tarehe 15 Mwenyezi Mungu akamwambia, umri huu wa miaka 84 unatosha, njoo kwangu mwanangu Magreth upumzike. Tumsifu Yesu Kristo. Miaka 84. Zaburi ya 90, naposoma maandiko matakatifu, Zaburi ya 90 aya ile ya 10 inatuambia kwamba siku za maisha yetu ni miaka mingapi? Siku ya kuishi za miaka yetu ni miaka 70. Na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Baada ya hapo haya. Sasa ndugu zangu, kama una miaka 70 usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Kama una miaka 70 usiwe na hofu wala usiwe na wasiwasi kabisa kwamba sasa muda wangu wa kuishi hapa duniani umefika.
Usiogope kabisa hata kidogo. Hata kama una chini ya miaka 70 usiogope hata kidogo. Anza kusema hey, ngoja nijitahidi nikifika 70 basi ndio mwisho. Kama una miaka 80 usiogope, wala usiwe na hofu wala mashaka yote. Hata kama una miaka zaidi ya 80 unafika 90, 100, 100 na kitu, usiogope, usiwe na wasiwasi. Kwanza kusema sasa ni miaka 70 najiandaa kurudi kwa Baba, unaanza kuhesabu siku na kutawanya mali na nini na nini. Au na miaka 80 ukaanza kufanya hivyo. Hapana. Wala usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Mama amefariki akiwa na miaka 84, 84. Mungu akamwambia imetosha, njoo kwangu mwanangu. 84 inatosha. Asingeweza kukataa. Wala sisi kama binadamu hatuwezi kukataa. Tunaweza kumrudisha mama hapa duniani tukamrudishia uhai? Hapana. Tunaweza? Hatuwezi, wala yeye mwenyewe hawezi. Mungu amesema inatosha. Hata kama tungekuwa na hata muujiza ukitokea sasa hivi, mama akasimama hapa akaanza kutusalimia, tumsifu Yesu Kristo, tutafanyaje? Mama tulimpenda kweli, tulimpenda kweli kweli. Katokea muujiza amesimama hapa anasema tumsifu Yesu Kristo, tumsifu. Sisi tutafanya nini? Kwa hiyo Mungu ameona inatosha, akamchukua mama mwenye furaha, cha Mungu, mcheshi, aliyefanya kazi zake vizuri. Mungu akamwambia zimetosha, njoo kwangu upumzike. Sisi tunabaki na majonzi. Amelea familia yake vizuri akishirikiana na Baba Stephen ambaye Mwenyezi Mungu ameshamuita kwake. Walilea vizuri familia yao. Tukapata familia ya wacha Mungu, watu wanaofanya kazi nzuri katika familia, katika kanisa, katika jamii wako hapo, kutokana na malezi mazuri ya Mama Magreth akishirikiana na Baba Stephen ambaye Mwenyezi Mungu pia ameshamuita kwake. Tunaendelea kumshukuru Mungu na kumwambia asante. Zawadi hii ambayo ametupa na akaichukua, tuimwache mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo la kwanza la kutoa shukrani, kumwambia Mungu asante, pamoja na huzuni na uchungu tulio nao. Mungu anabeba mahangaiko yetu na masikitiko yetu. Mwambia njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na anatuambia tutakuwa pamoja naye mbinguni. Na imani kabisa kwamba Mungu Mwenyezi na mwenye huruma atampokea Mama Magreth Stephen Njowoka huko mbinguni awe pamoja na Kristo. Kwa hiyo la kwanza. La pili ni kumwombea. Tuko hapa kwa nia ya kumwombea. Tunapoadhimisha misa takatifu, ndugu zangu, Mama Kanisa anaadhimisha fumbo la Pasaka kwa matumaini makubwa, na tunawaombea marehemu ili watakaswe, watakaswe kabla ya kupokelewa mbinguni, ili wapate msaada wa kiroho. Na tunapowaombea tunajiombea na sisi waamini ambao bado tuko safarini hapa duniani, tupate matumaini ya uzima ujao. Kwa hiyo tunamuombea mama na tunajiombea pia sisi. Alikuwa ni binadamu kama sisi, wenda hapa na pale likosea, hawezi kujiombea tena sasa hivi. Sala zetu sisi ambao tunasafiri hapa duniani ni muhimu kweli kweli. Kwa hiyo tunakusanyika hapa kwa nia ya kumwombea mama, ili kama amekufa akiwa bado na madoa, Mwenyezi Mungu Baba wa huruma na upendo amtakase, ampokee katika furaha ya milele huko mbinguni. Kwa hiyo ni la pili, ndio wanasema kwamba sala zetu ni muhimu na ndio zawadi kubwa ambayo tunaweza tukampatia Mama Magreth. Tumsifu Yesu Kristo. La tatu ni kuendelea kuwa na imani. Tuna imani na ndio maana tumekusanyika hapa. Mama alikuwa na imani. Naendelea kuwa na imani kwamba kuna maisha baada ya maisha ya hapa duniani, maisha ambayo hayana mahangaiko, hayana mateso, hayana magonjwa, Shinikizo la damu, hamna kisukari wala ajali wala mafuriko, hakuna. Maisha ya amani, maisha ya furaha, ya upendo. Sasa katika maisha ya milele hakuna kufa tena. Sasa kuna wengine ambao unakuta hawaamini, wanafikiri labda maisha hapa duniani basi ndio anaishi anavyotenda, akijua kabisa kwamba hakuna maisha ya baadaye. Ndugu zangu, kuna maisha ya baadaye. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, anatupenda kweli. Nataka na sisi tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kufika huko mbinguni. Kwa hiyo tusiishi kama na kwamba basi maisha ya hapa ndio mwisho. Hapana, ndugu zangu, tuwe na imani kabisa kwamba kuna maisha ya baadaye. Na ndio maana anatuambia katika hili somo tulilosikia kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonike, tutakuwa pamoja na Bwana milele mbinguni. Na natumaini kabisa kila mmoja angependa kuwa katika furaha ya milele huko mbinguni. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kutuimarisha kiimani, tuweze kuimarishana na kuwaimarisha wengine, na tusiogope kutenda mema, ili tuweze kurithi uzima wa milele, tuweze kuwa pamoja na Bwana milele huko mbinguni. Tunapaswa katika safari yetu hapa duniani tuishi vizuri. Mama ameshamaliza kazi yake, ameshamaliza utume wake, ameshamaliza safari yake. Ni sisi sasa ambao tumebaki, tuishi matendo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Anatuambia kwamba Mungu anawapokea wenye heri kuwa mfano wa sadaka. Roho zao wenye haki wamo mikononi mwake Mwenyezi Mungu, wala maumivu hayatawapata tena. Wapendwa katika Kristo, tusiogope kutenda mema. Tusiogope kutenda mema mbele za watu, hata kama utachekwa, tenda yaliyo mema. Tusiogope kuwa watu wa haki, tutetee haki kila wakati. Anatuambia wenye haki wamo mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Tusinyang'anye haki ya mtu yoyote. Tuwe watu wa kuleta msamaha popote tulipo, tuwe vyombo vya kuleta msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo, tusamehe kama Kristo mwenyewe alivyo tusamehe. Pale msalabani alisema nini? Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Ametuonyesha mfano, tusamehe. Anambia ukikupiga shavu hili umgeuzie hili la, ukipigwa hili unageuza la, ukipigwa teke, ukitukanwa, mwenzako akiiba kuku yako, akiiba mali zako, samehe. Tumsifu Yesu Kristo. Samehe mpaka mara ngapi? 7 mara, yani bila kikomo. Ni ngumu. Tunaambiwa tusamehe. Usiposamehe ukiweka kinyongo, ukiweka utakufa. Utakufa na magonjwa ambayo hana dawa. Tuwe tayari kusamehe. Kwa watu wa haki, kusamehe, kwa watu wa huruma, ukweli, watu wa matendo mema. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ni la tatu. Simama imara katika imani na kutenda matendo mema. Na la nne, ni kuona hii huruma yake Mwenyezi Mungu. Kweli Mungu ni baba wa huruma na upendo kweli. Anatupenda. Na uthibitisho wa upendo wake huo ni ule wa kumtuma mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amekuja akateswa, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni na akatuletea Roho Mtakatifu atupe nguvu. Na huyu Kristo ndiye njia, ndiye ukweli na ndiye uzima. Anatufundisha kutenda yaliyo mema, tumfuate yeye. Anatuambia msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, naenda kuandalia makao. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mimi ndiyo njia, ndiyo ukweli na ndiyo uzima. Hatuwezi kufika kwake Mwenyezi Mungu kama tusipotenda matendo mema. Ametueleza katika masomo, tutakuwa naye milele huko mbinguni.
Kama tutaishi vizuri na tuishi vizuri, tumuombe atujalie tuishi vizuri, na pale tunapoanguka katika dhambi kama binadamu, tumkimbilie huruma yake, tumuombe msamaha, anatusamehe, ili baada ya safari yetu hapa duniani atufikishe, atukaribishe katika furaha ya milele huko mbinguni, mahali alipo na sisi tuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama mbinguni ni kuzuri namna hiyo, kuzuri kweli kweli, si tungependa kufika huko wote? Ndiyo, tunapenda kufika huko, lakini ukiuliza ni lini, tunaogopa, tunakuwa na wasiwasi. Sasa useme subiri kwanza, subiri kwanza. Kumbe tunaalikwa tujiweke tayari kila wakati. Kwa hiyo ndugu zangu, masomo tuliyoyasikia yote hapa yatupe faraja kubwa kwamba baada ya maisha yetu hapa duniani tutakuwa na Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Na katika mahangaiko yetu, katika maisha yetu hapa duniani, Mungu yuko pamoja na sisi. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Kwa hiyo yuko pamoja nasi, tusiogope. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Baba wa huruma na upendo atupe neema na baraka zake, tuweze kuyaishi hayo anayotufundisha. Tupigane na maadui wa roho zetu ambao wataweza kutufanya tukakosa ufalme wa mbinguni. Na maadui wa roho wako wengi. Uonevu, tunapowaonea wengine itatusaidia nini? Kazi ya mtu ni kuonea tu kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano, Jumatatu mpaka Jumatatu, Januari mpaka Desemba, kuonea tu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea. Haya, dhuluma, kudhulumu wengine, kazi yako ni kudhulumu tu. Itatusaidia nini kwa watu wa kudhulumu? Haya, rushwa, rushwa tu, kuanzia asubuhi mpaka jioni, Januari mpaka Desemba, rushwa tu. Itatusaidia nini vyote hivyo? Uongo, akifungua mdomo uongo tu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani anapofungua mdomo ni uongo tu. Au matusi, ninafungua mdomo ni tusi tu linatoka mpaka unatafuta mahali pa kukimbilia unakosa. Hayo ni maadui wa roho zetu. Uchoyo, fitina, ubinafsi, uasherati, ulevi, ugomvi, hasira, majivuno, unyanyasaji, ukosefu wa haki. Hayo yote ni maadui wa roho zetu ambao wataweza kutufanya tukakosa ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoadhimisha misa hii na kumwombea mama yetu, tunajitafakari pia sisi, kwa sababu yeye ameshamaliza safari yake. Sisi sasa tusafiri, tutasafirije? Mama amejitahidi, ndio maana tuko hapa tunamwombea. Na tunamwombea ili Mwenyezi Mungu kama amtakase na yale yote ambayo anaona anapaswa kutakaswa, yote kabisa. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi ndugu zangu, tujitahidi kupambana na maadui hao na kuziishi fadhila ambazo Mwenyezi Mungu anatupatia. Kifo kinaogopesha, kifo kinatisha, kifo ni fumbo. Sidhani kama kuna mtu anapenda kifo, lakini hatuwezi kukikwepa. Hata tukimbilia wapi, kitakuja tu. Tunajua kwamba tutakufa siku moja, hatujui ni lini, hatujui siku wala saa. La msingi ni kujiweka tayari, tufe vizuri. Sijui kama kuna yeyote kati yetu ambaye angependa kujua siku yake ya kufa ni lini. Mama Magreth alifariki tarehe 15 mwezi wa 12. Sidhani kama alijua kwamba atakufa tarehe hiyo na siku hiyo au na muda kwa aliokufa. Sijui pia kama tunapenda tujue tarehe za wengine watakufa lini. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine nasema huyu usiafe tu mara moja, huyu ni adui yangu afe tu. Sidhani kama tunapenda kujua pia kwamba wengine tarehe za wengine kufa. Kama ni mzazi, napenda kujua tarehe mtoto wako atakufa lini.
Au kama ni mtoto unapenda kujua mzazi wako atakufa lini? Au kama ni mfanyakazi unapenda kujua mfanyakazi mwenzako atakufa lini? Tarehe. Hilo ni fumbo, hatujui siku wala saa. Hebu fikiria kama tungefahamu tarehe ya kufa kwa kila mmoja wetu, tungefanyaje? Tumsifu Yesu Kristo. Tungefahamu tarehe ya kufa kwa kila mmoja wetu. Kwa mfano sasa hivi tarehe ya kufa kwangu imeandikwa hapa, hii imeandikwa hapa. Kila mmoja unayekutana naye anaisoma. Alafu imeandikwa kwenye kisogo. Anayekuja nyuma yako anasoma. Au imeandikwa kifuani kwamba fulani atakufa tarehe fulani, au mgongoni. Unaangalia tulivyokaa hapo, unaangalia mgongo wa mwenzako hapo, unajua atakufa lini. Hata pangekalika kweli hapa? Tungekaa hapa, wewe angalia mgongo wa mwenzako au kisogo, unajua kwamba huyu atakufa tarehe fulani hii. Au kama ukutana naye kwa mbele imeandikwa hapa. Sidhani kama huku duniani kungekalika, hata kwenye familia, hata kama kwenye shughuli zetu za kawaida, kila mmoja angeogopa tu, ah, huyu tarehe fulani. Tungeanza kusubiri, haya tarehe yake imefika leo, kesho, kesho kutwa, na tarehe yangu imefika. Ingekuwa ni vurugu vurugu. Kwa hiyo Mungu ameacha kwa fumbo libaki lilivyo, na tujue kwamba tutakufa, hatujui ni lini, wakati gani, muda gani. La msingi ni kuishi vizuri kama Mungu anavyotaka. Mama yetu amemaliza safari yake, amejitahidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie na sisi tunasafiri tutende matendo mema, tuwe watu wa haki, tuwe watu wenye moyo wa huruma, amani, waaminifu, wapatanishi, wenye kusamehe na fadhila nyingine nyingi. Tunaamini kabisa tukiishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu, safari yetu itakapokamilika hapa duniani atatukaribisha katika furaha ya milele huko mbinguni. Tufurahi na malaika na watakatifu wake pale alipo yeye na sisi tuwepo. Na mizigo yetu na mahangaiko yetu yote tumkabidhie Mwenyezi Mungu. Naamini mama yetu amelala katika Kristo, yuko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Tumwache mama Magreth Stephen Njowoka akae salama mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Hii ndio zawadi tunayoweza kumpa. Tuendelee kumwombea na sisi tujiombee, tusafiri salama. Siku moja Mwenyezi Mungu atukaribishe katika furaha ya milele huko mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Roho za marehemu wote wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Tuendelee kusimama imara katika imani, tusafiri salama katika safari yetu hapa duniani, na tuna imani kabisa kwamba siku moja Mungu atatukaribisha katika furaha ya milele huko mbinguni, na tutaweza kufurahi na malaika na watakatifu wake. Mama Magreth Stephen Njowoka, upumzike kwa amani. Amina. Tumuombee huyu ndugu yetu Magreth Stephen Njowoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tuitikie wote twakuomba utusikie.
Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu, e Bwana. Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Ee Mungu, Muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nani angesimama mbele yako? Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, na walinzi wangojavyo asubuhi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, hakuwaelekea wala hakuwaelekea wala hakuwaelekea wenye kiburi, hakuwaelekea wala hakuwaelekea wala hakuwaelekea wenye kiburi.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Magreti. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na amilki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Isaac Amani, Askofu Prosper Lyimo msaidizi wake na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Magreth Stephen Njowoka uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Na tukifuata mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
Kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Nishibishe chakula cha uzima, unyweshe kinywaji safi cha roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe vinywaji safi cha roho. Damu yako ni kinywaji kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe vinywaji safi cha roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe vinywaji safi cha roho. Mwili wako ni chakula kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe vinywaji safi cha roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe vinywaji safi cha roho.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Yesu asante sana, kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Unaonyesha kwetu ni mapenzi mazito yasiyo na mwisho, na wenye sikitiko unawapa tulizo, kuwaponyesha roho. Yesu asante sana, kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Mapenzi yako Yesu hatuwezi kulipa sisi wana wako. Unaonyesha kwetu ukajifanya wewe mlo wetu sote. Yesu asante sana, kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo.
Tuombe. Ee Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunyo pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu Magreti afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu wa Faraja yote awabariki yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba mwanadamu, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na